Oh. Sasa mke wangu.
Be mume wangu.
Hebu njoo nikupe maagizo.
Sawa mume wangu.
Ehe. Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo mume wangu.
Mimi natoka.
Ndiyo mume wangu.
Lakini nasemaje?
Ndiyo.
Kwa sababu natoka hapa.
Ndiyo mume wangu.
Mimi nataka nikitoka mambo yote yawe vizuri.
Ndiyo.
Nitaleta nyama kilo 2 steak hapa.
Yaani mume wangu nitazidi kunenepa.
Mimi bila wewe mke wangu siishi. Mimi nataka unenepe uvimbe kweli kweli.
Yaani
Eh. Yaani wewe sio kabisa.
sawa mume wangu.
Yaani hapa ufanye mambo yako yani kunukie kweli kweli hapa. Mpaka barabara ya 4 huko yani ukipika mimi nikitokea hivi kila nimesikia harufu.
Nakuelewa mume wangu.
Maana mke kila kitu akijua.
Yaani mume wangu mimi ninavyokujua, hiyo nyama utakavyoileta, nitakavyoirosti, yaani umwili ndo utazidi.
Eh. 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 Wow. Mimi bila wewe mke wangu siishi. Mimi nataka unenepe uvimbe kweli kweli.
Yaani nitakuwa kama la sinema.
Ni kweli mke wangu. Mimi najua wewe ukoseagi.
Ndiyo mume wangu.
Yaani wewe nakujua vizuri sana.
Nashukuru kweli mume wangu.
Eh, yani wewe hapo. Yaani wewe mimi bwana mimi ndio maana kasemaje? Mimi siwezi kukuacha hata siku moja. Wewe.
Ndiyo mume wangu.
Mimi kikuacha nitapata shida.
Hivyo viatu ni visafi mume wangu.
Mimi safi ah wewe. Mimi
Jamani, maana jana niliona kama umevichafua chafua.
mke wangu umesafisha viatu hivi umesahau.
Haya mume wangu.
Mimi wewe mke wangu nakupenda sana kwa sababu kila kitu najua wadhifa wako.
Ndiyo mume wangu, si unajua mtoto wa Kimakonde?
Wewe nakwambia. Eh, sasa nasemaje?
Ndiyo ndiyo.
Wacha hapa vipi?
Mume wangu, yani umependeza.
Yaani bila wewe mimi singependeza. Wewe mke wangu unajua kila kitu.
Nashukuru mume wangu.
Eh. Umeona? Sasa usijali wewe ondoa shaka kabisa.
Hongera. Haya mume wangu, bye.
Wewe usijali, nyama kilo 2 nakuja steak hapa.
Haya mume wangu.
Eh.
Haya.
Oh, Mai. Vipi bwana, resi nyingi?
Naja nenda chooni.
Ah, cheupe.
Niambie.
Shwari vipi?
Safi, una mpya gani?
Naona uko busy hapa.
Nani kwa kupika kwa
Vipi ndani kunasomeka huko?
hamna hata kitu.
Mpaka saa hizi? Nje inaniuma, naomba unisaidie.
Tushamaliza hapa naandaa cha jioni.
Yaani chakula jamani, yaani huku tumboni huku.
Ndio utafute sasa chakula.
Kama kuna mtu anakuangua na reki yani. Kwa hiyo tufanyeje?
Yaani mimi unauliza tutafanyaje? Wewe dume zima sasa hivi si unataka ufanye kazi nani utafute chakula ule?
Sasa kunitafutia nani?
Si wewe?
Ah, kaa safi.
Eh.
Ah, vipi?
Poa vipi?
Safi vipi huko ndani?
Salama.
Chakula naweza nikapata?
Haya, chakula kipo.
Ah, haina shida.
Karibu twende.
Mambo ya
Ndio yani gani bwana wewe? Ah, mzangu. Naona umenilia vile vitu vyako vile.
Kwa matatizo bwana.
Eh, mke wangu.
Niambie mume wangu.
Eh, safi vipi?
Ah, namshukuru Mungu.
Mke wangu bwana. Naona mke wangu haki ya Mungu ndio maana nasemaje? Yaani wewe mimi siwezi kukuacha.
Sawa mume wangu, nashukuru.
Eh? Naona ingia ndani?
Eh, mume wangu baadaye.
Basi hamna shida, ingia ndani mke wangu, umependeza kweli kweli.
Haya, asante.
Mke wangu umependeza.
Kelele bwana wewe.
Umependeza mke wangu. Eh, ah mzee, mzee.
Nini?
Eh.
Wewe ndo zako.
Sasa ndio vipi mzee wangu nakati mbona kabisa?
Hichi kikao hakikuhusu.
Sawa kinisu lakini mimi mke wangu.
Nini sasa?
Alafu sio lazima niwe busy na mke wangu. Eh.
Si paka na mkia.
Sawa, lazima mzee akakwambiaje? Lazima kizuri kisifiwe, mimi mke wangu mzuri. Mke wangu mzuri.
Kimzuri paka na mkia lakini.
Kijana, mimi niko ndani na mke wangu.
Watupigia kelele bwana wewe. Ah.
Eh! Fanya mambo mjomba. Sema nini?
Acha ujinga wewe kijana wewe.
Watu kama hawa, unasikia? Sikia mzee wangu. Watu kama hao ukiwapiga tena wanakufa chini lawama.
Acha nawe vipi na wewe kijana?
Sasa mzee kuna
Acha upumbavu wako, mimi nakwambia tafuta mke uoe.
Ah. Wewe mzee na masuala yako ya kuoa bwana.
Wewe unajiona uko sahihi?
Nimefanya nini?
Yote singetokea, yote singetokea haya.
Sasa imetokea kwa nini mimi nini?
Mnanizalilisha bwana.
Nakuzalisha nini sasa mzee wangu?
Mnanizalilisha.
Basi mzee sikuelewi. Kwani yake Mungu mzee?
Tafuta na ile mke uoa baba.
Ah. Sasa mzee mimi ni unalazimisha mimi kuoa.
Mzee mwambie wewe mwambie.
Eh bwana wewe tuendelee mtu zako bwana wewe.
Sio naona
Napata raha mimi mundani na mke wangu.
Sikiza mzee, nisikize mzee wangu.
matusi haya.
Wewe.
Hii fezea, ni fezea kabisa fezea.
Mke wangu fanya mambo, fanya mambo.
Mpuza na kuchanganya akili mzee.
Bwana sina mbuza changanya akili.
Nisikize mzee wangu, nisikize mimi mzee wangu. Mimi siwezi nikaoa sasa hivi.
Litawakera sana.
Hao na wao wanakuja kubanana kwa nyumba za kupanga. Mimi siwezi nikaoa nika kwenye nyumba ya kupanga.
Wasubiri nini?
Nisikize mzee. Mimi na maini napata ng'ombe mzima.
Tafuta mke uoe.
Nipike mapema, niandae mapema hapa tule. Nataka kuna sehemu nataka niende. Kuna shughuli nimealikwa. So uono.
Toka uono hapa eh.
Hebu nenda kaangalia haraka haraka kwanza.
Ah, uko.
Uono.
Eh, wapi uko?
Hapa.
Ah, kwa chaji. Acha eh. Uone.
Eh.
Yes, wapi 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 uko?
Muite aje tuchague hapa.
Hapa.
Yes. Haya uko jamani. Majirani, majirani, majirani wewe. Haya bonge la uono ile hapa. Bonge la uono.
Nzuri.
Eh.
Nzuri. Hujambo.
Tununue 1000, sio 1000.
Haujaoza. Kile kipimo halfu tu.
1000 watosha.
Watosha kabisa.
Eh.
Maana yaani umetepeta.
Aswa jana jamani. Hamna, hamna. Mwisho tajiri huko. Tajiri bonge la uono ile hapa.
Hebu uone. Mke wangu.
Mume wangu.
Asemeni.
Njoo mke wangu.
Haya, nakuja mume wangu.
Hivi mno samaki leo?
1000 inatosha. Ah, mume wangu bado.
Kipimo halfu tu kipimo.
Ndio.
Usijali mke wangu.
Ndio.
Sawa.
Mimi hapa maneno deep sea nakuletea lile kole kole lenyewe mke wangu.
Ndio mume wangu. Kweli mume wangu. Nakuelewa mume wangu.
Nakujua vizuri. Ah, mke wangu atakuta mafua.
Ndio.
Bro Sound. Ah, ile biriani la jana bwana sio mchezo.
Kumbe ulikuwepo, uliliona eh?
Ah, mimi nikosele shule. Na kujua pale nyumba ile kwa biriani lake sio mchezo.
Yaani sikia kwambie, sikia kwambie. Mimi mwenyewe sio mpenzi wa biriani, lakini kwa pale tangu nilikula.
Eh.
Ni nyama mnyama nini?
Sasa mwenyewe naweza.
Na kuaminia dadangu kwa wapishi kama hao wenyewe.
Naweza.
Eh, ngoja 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 ngoja. Wasema umekula nini?
Biriani.
Sasa ile biriani hilo. Mke wangu anajua kunipika vizuri kweli kweli. Huyo ile huko. Hilo cha mtoto. Hilo cha mtoto. Mke wangu anakupikia. Ile biriani analeka nyama, analeka viazi, mayai, alafu sasa ile sotojo lile. Yaani ukila ile sotojo, hivi leo utamaliza. Eti uongo shemeji kuja kupika.
Kweli wifi yangu anajua kupika.
Umeona sasa? Umeona? Umeona?
Yaani wifi yangu anajua kupika.
Hawamwezi mke wangu, hawamwezi hao.
Hatari.
Yaani hapo kote mtani wanajua vizuri mke wangu. Mke wangu anajua kupika vizuri sana. Wewe siku kama uamini, wewe njoo hapa ndani kwangu njoo angalia. Mke wangu anakuwa kila kitu.
Aso kujua nani bwana?
Ah wewe.
Anapenda kujisifu huyo.
Hapa ni majigambo, majigambo, majigambo.
Kujisifu, kujisifu.
Mbona hajai kualikwa kwenye mashughuli akapike?
Kaka, kaka.
Wewe.
Nenda tena na yeye.
Lini wewe ulikula biriani?
Mimi.
Kama sio kwenye sherehe pale.
Jana tumetoka kula biriani mke wangu kanipikia.
Wewe unajua biriani wewe?
Na nijua vizuri.
Ukalipika hapa.
Mke wangu kanipikia.
Hebu tuondokee baba.
Juzi kaniweka pilau biriani hapa.
Ah bwana.
Aenda porojo bwana.
Porojo, porojo.
Porojo ndio hizo.
Yaani huyo mkewe, sasa anamuona nani?
Eh?
Babu mzee Made.
Oh.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Mimi sijambo. Wewe je?
Mzima. Mbona una mawazo hivi?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Ah, binadamu tumeumbiwa mawazo. Binadamu sio kwa mawazo ni nani?
Ah, ngoja nikuchangamshe. Hilo jina la mzee Made alikupa nani?
Basi mimi nimeitwa Mzee Made kwa sababu nilikuwa napenda sana madem, manjonjo, madebe, madiba, unaona eh?
Mademu.
Ndio maana. Yaani kote kote linaingia yani.
Ah, basi ulikuwa hatari.
Wenzangu za ujana? Mimi nilikuwa niko vizuri.
Ingia.
Haya, mimi nipo hapo naangalia mazingira.
Baba shikamoo. Baba shikamoo.
Shikamoo babu.
Marahaba, jambo. Mambo. Mimi nawaambia, oeni watoto wanapita, watoto wamejaa ndani kibao tu, lakini mnashindwa kuangalia kama wale wanaopita pia wanaokuja. Wote mtoto wa kike wa kuoa, lakini nyinyi mmekaa tu. Mzee Made, Mzee Made, babu mpaka lini? Oeni bwana. Hata mtaani pia akijua. Potelea mbali.
Shikamoo. Babu, mbona ongea sana? Nikuletee maji.
Nimechoka bana. Maji ya nini bana? Maji wapelekea vijana huko bana.
Haya babu.
Leo anavuruga kichwa changu kabisa yani. Mpaka lini? Mpaka lini jamani? Mimi nimechoka jamani, naona aibu. Huyu mtu mundani tunyanyasa sisi bwana.
Ah, na kweli unalikubua kweli.
Unasugua mguu hapo.
Mm.
Ah. Sasa bado. Yaani wewe kusugua mguu bado. Mke wangu sasa. Mke wangu anakusugulia mguu, yani mguu unatakata. Alafu sasa mtoto yaani hapo kusugua mguu. Yaani mguu unang'ara kabisa, unaona unaingiwa na hamu yani. Wewe bado hapo. Yaani hapo bado.
Mtu mzima ovyo.
Sugua mguu. Alafu huko bado. Kisigino cheusi. Mambo anajua mke wangu. Mimi namuona kila kitu. Bado cheusi cha hapo kisigino. Sugua tena. Nakwambia bado.
Nenda huko, mtu mzima ovyo.
Bado uchafu, uchafu bado mguu kabisa huo.
Oh, babu.
Oh.
Niambie.
Poa, vipi?
Safi.
Bi Mariam we? Samahani kidogo ndio nakuomba.
Kuna mpya gani?
Ah. Vipi? Mambo yanasemaje?
Safi, niambie. Poa tu. Mimi niambie.
Sasa Mariam,
Mhm.
hivi ukipata mume unaweza kuolewa?
Naweza kuolewa kwani siolewi jamani?
Kweli?
Nataka kuolewa hata kesho.
Hata kesho.
Mm.
Lakini hujampata bado.
Sijampata bado.
Sasa
Mm.
mimi
Mm.
nataka kupatia mume.
Mume yupi huyo?
Si hawa vijana wangu humu ndani.
Atoka wapi? Ah, wavulana.
Wako wawili.
Mm.
Mume.
Au watu wako? Mm, sitoweza.
Kwa nini sasa?
Eh.
Kwa nini sasa?
Basi tu.
Wapenda.
Sijawapenda kwa tabia zao.
Kwa nini?
Mimi nikajua wewe babu bwana.
Wanataka mimi?
Eh.
Basi tutafanya mpangilio. Sawa?
Haya, jitahidi.
Wakuite mama, wakuite mama watie akili sasa.
Umeona eh?
Wao wataki kuoa bana. Ah. Sasa mimi nitafanyaje? Hao vijana inaelekea tabia zao sio nzuri, ndio maana watoto hawataki.
Ah. Tajiri.
Vipi tena?
Tajiri safi.
Akwema.
Kwema.
Niambie.
Safi wala.
Ah, karibu.
Nimekuja. Nimesema leo kuja sifike huku, niuze nyumba zile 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 uono kule. Nikimaliza nioge, nimalize nije kwa tajiri Mwindo. Jana si nilialika jana.
Kichwa kina mambo mengi. Sawa sawa.
Sawa.
Umekuja?
Ndio nimekuja.
Hivi mke wangu unapika nini?
Mume wangu nimepika ndizi, nyama.
Sasa mimi najua kwa sababu mke wangu mambo yake si mchezo. Kwa sababu gani? Kuna ndizi, kuna nyama. Yaani ushakula hizo ndizi yuko ndizi za umu soko la uchochoro. Hizo ndizi mpaka ndege.
Si mchezo.
Zipaka ndege. Alafu pia isitoshe yani hizo ndizi jinsi zilivyopikwa. Sio kama kwa mantilia banda umiza.
Kweli kweli.
Ndizi ukipikwa unasikia, umesikia harufu? Sikia. Sikia.
Nasikia harufu, si mchezo.
Mambo mke wangu. Basi sawa, sawa hamna shida.
Shemeji.
Mke wangu kampakule kidogo yani, mpakule kidogo tu. Umeelewa? Mwekee ale ila usimwekee kingi. Mpakule kidogo ale tu kwa sababu najua atanogewa. Alafu sikia. Leo tu. Siku nyingine usije. Kwa sababu muone kuna masotojo.
Sawa.
Kuna wenzako wanakuja hapa ndani. Wiki nzima niko nao. Wewe ni vipi kula kwao hawapati. Wanakuja hapa. Mke wangu noma.
Kweli. Sifa zake nimezipata.
Basi nenda kale.
Nimezipata. Sawa.
Nenda kale. Kampakulie.
Haya.
Wewe nenda.
Sawa. Hata shaka kabisa.
Sawa sawa. Siki umekuja nazo?
Sawa sawa. Siki zipo, zipo.
Ah, basi nenda.
Sawa. Sawa. Shemeji. Mateja leo hapo leo naona leo.
Ah, wait.
Oa, niambie mzee Bwino.
Naona leo unaona kila kitu hapa.
Kila kitu kipo hapa kama siku zote. Siishii na kitu mimi.
Kweli. Sema nini? Ngoja kwanza.
Karibu sana.
Ndizi hapa bei gani kwanza?
Ah, mwanangu ndizi kama kawaida 100 100 baba.
Mimi eh? Basi ngoja kwanza nile moja hapa hapa.
Au sio? Karibu sana.
Ah, bwana naona una kabichi hapa.
Yaani mwanangu, hii ni mali mpya imeingia leo.
Au sio?
Kabichi moja jelo baba.
Sasa naona bidhaa imekamilika.
Yaani bwana hapa kukosekani kitu chochote kile kinapatikana hapa.
Sasa
Hii ni kwanza hii unaoiona hapa ni mali mpya.
mali mpya.
Ni mali mpya kabisa.
Sasa nisikilize bwana White. Naomba uniwekee kabichi moja. Sawa. Nyanya Kitunguu, hapo nikie karoti na hapa na hii ndio nini?
Ehe. Ehe. Limao, ndimu.
Limawe na pilipili. Maana nataka nimpelekee mke wangu akatengeneze kachumbari. Mke wangu bwana anachopika nyumbani chochote kile.
Ndio.
Yaani lazima kiwe kitamu, yani mtaa mzima unamjua. Mke wangu ni fundi.
Mtaa wote huo.
Yaani mtaa wote, yani kama ni chuo pale, yani mwalimu kaenda chuo kikuu.
Aya, kweli
Mwalimu sema nini?
Sema.
Nataka nikuletee. Nikienda nikuletee uone mke wangu anajua kupika. Hamna anamweza mtaani hapa.
Huyo mkeo lakini tunamfahamu bwana.
Mtaani hamna anamweza.
Mkeo bwana ana sifa nyingine ya kipekee kabisa kwenye mtaa wetu.
Alijua tu, alijua koseagi.
Yaani hanunui kitu chochote bila kuomba nyongeza.
Hamna, sio mke wangu.
Kweli?
Huyo sio mke wangu.
Kwani mimi mkeo simfahamu? Namfahamu fika.
Sio kweli bwana. Utakuwa umefananisha.
Namfahamu.
Mimi mke wangu kila kitu nampatia.
Ah, baiti vipi?
Oya, kama kawaida. Niambie sister yake.
Ah, poa tu.
Karibu.
Haya. Inazi kweli nzima isokoro.
Mbona unaanza kunikosoa na biashara zangu? Hiyo nazi nzuri kitu yani kimetoka mahali ya leo.
Waiti.
Niambie mheshimiwa.
Anaambie.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hivi nazi vipi?
Nazi fresh tu.
Eh?
Nazi hapo shilingi 500.
Wewe shika nazi, unajua kutumia nazi. Mke wangu anajua kutumia nazi bwana Waiti. Anajua kutumia nazi vile inavyotakiwa. Si kwenye mapishi wala si kwenye kukuna.
Ala.
Mke wangu ni fundi wa kila kitu Waiti. Sasa mimi nashangaa chukua shika nazi tu. Nigia mbili Waiti. Hizi mke wangu nikimpelekea hizi.
Buku tu mbili.
Hizi bwana nikimpelekea mke wangu.
Hivi kaka vipi?
Waiti. Mwambie huyo.
Sio nimwambie bwana, sasa umezidi kujigamba sana.
Hamna, hawezi. Hizi nazi hizi mimi nakwambia nampelekea mke wangu hizi.
Hata yeye ashindwi.
Ah wewe. Mke wangu ndo fundi wa kila kitu. Okay Waiti. Mimi nakwambia.
Haya bwana. Ila umesahau kutoa hela. Umesahau kutoa hela. Mbona utanifilisi sasa?
Waiti bwana.
Ndio hivyo 500 tu.
Waiti bwana. Ah, Mr. Popman.
Eh.
Niambie mzee.
Ah, shwari.
Kama kawa.
Kama kawa level.
Naona mzee mambo sio mabaya.
Ah, ndo maisha yetu ya Tanga haya.
Kweli kabisa.
Eh, tumeshazoea tayari.
Sema sasa nini mzee?
Mm.
Unajua pale kwangu pale kuna kabinti kamoja sikaelewelewi. Yaani binti sijui ni mbaya, sijui ukoje. Kwa sababu yani yale mambo yake jinsi anavyoishi na zile tabia zake ni vitu tofauti.
Mm. Sasa unajua kuna msemo anasema hivi, usimwonyeshe mtu kidole, angalia na hichi kingine kinaangalia wapi,
Narudi kwangu hivi hivi.
au sio? Eh, narudi kwako.
Ona.
Sasa unapozungumza hivyo unamaanisha nini? Eh, wewe unaweka gani na mke wako?
Mimi mke wangu.
Eh.
Mimi mke wangu yuko vizuri bwana. Mke wangu ana tabia nzuri. Mke wangu hapa mtaani mtu ambaye mtu asomjua mke wangu. Wewe mwenyewe pia mke wangu amjua jinsi alivyo. Hana tabia mbaya. Mke wangu kila idara amesimama. Bwana hata siku moja sikusikia hivyo bwana.
Mimi najua mara nyingi mwamba ngoma bwana huvutia kwake. Sawa bwana? Eh? Maana unapomsifia mke wako wewe kila siku mke wako, kila siku mke wako. Mara timbwi timbwi mtaa mzima wewe unakuangalia bwana yule jamaa na mke wake yule. Yaani sifa zote kwa mke wako wewe hapo. Sasa wewe mara nyingi unatoka. Unajuaje nyuma mke wako anachokifanya unakijua wewe?
Mimi sina wasiwasi.
Hauna wasiwasi?
Mimi kwa hilo sina wasiwasi.
Ehe.
Yaani kwa sababu gani unajua?
Mm.
Kwanza mimi nikitoka mambo yote yako ndani. Mke wangu pale ndani nimemwekea kingamuzi, TV, sijui mambo ya simu kubwa anayo. Kwa hiyo hana wasiwasi. Mimi nikirudi nyumbani mambo yote yako vizuri.
Watu wajenga magorofa. Mwisho wa siku akuta mtu tu atembea na begi tatu wake. Wewe usiwe kwa kingamuzi ndani ya nyumba na flat screen. Ah, acha zako bwana.
Kwani hapa mtaani mwenye flat screen nani?
Watakunyambia wewe peke yako nyumbani kwako tu pale.
Vijana kibao wanakuja nyumbani kwangu kuja kuangalia mpira pale. Mke wangu ndo anawekea.
Sasa mpira, hata mtu mpira utaangalia peke yako, mpira alikuwa muwe na wenzio bwana, eh? La ya mpira kwamba
Makelele.
mara teke ya nyuma, wewe vipi nipiga wewe, unaona? Haya mpira toka mtu akaangalia peke yake nyumbani kwake.
Hamna.
Eh.
Unajua ni changamoto. Kwa hiyo lazima unapokuja kama vile mimi kwa sababu wenyewe napenda kila kitu kwa sababu mke wangu anajua. Mke wangu anajua kila kitu. Yaani pale nyumbani mimi nikifika natandikiwa maji ya kuoga, chai ipo, usiku ananikanda. Mama, yaani mke wangu ni fundi kila kitu.
Sasa hivi, sasa mara nyingi unapenda kumsifia mke wako. Sasa hii kusifia sifia hii. Hii sasa wewe itakuja kula kwako hii. Hii kusifia, kwa sababu nini?
Hamna bwana.
Mwangalia mtoto alivyonaona vile. Wafikiri watu wamemezea mate yule.
Hamna, mke wangu ana tabia hizo. Ana tabia hizo.
Oh, shauri yako. Eh?
Tabia hizo ana. Tabia hizo.
Mwanangu.
Ana. Mimi nakataa.
Abadani hana tabia hizo.
Yasije kakukuta lakini.
Mimi.
Oh.
Mimi. Ah, baba ndio unijui vizuri. Mimi ni mkorofi.
Eh?
Ah! Bwana mke wangu.
Eh.
Ah, mke wangu bwana ni fundi.
Sasa nikwambie.
Tena
Kuna mtu anakata mti lakini hajui unaangukia wapi ujue.
Kwa nini?
Oh. Shauri yako fafanua hilo mesali hiyo. Eh.
Sasa ngoja nikwambie, tuingie hapo tuende kamuone mke wangu.
Eh?
Tuingie kamuone.
Mimi sina wasiwasi bwana.
Eh?
Mimi shemeji yangu namjua vizuri tu.
Twende kamuone, yani hapo saizi hapo ninavyomuona kashapika, kashaandaa kila kitu.
Eh?
Yaani hapo sikia harufu.
Kwa hiyo mke wako.
Mke wangu huyo. Wasikia harufu?
Mwanangu mwaka huu.
Twende mwalimu.
Jamani mtaani hapa. Ah. Yaani wewe na mke wako bwana ni majani matupu.
Mke wangu.
Eh?
Mimi ni mfungu leo. Harufu tena. Kila kitu tena.
Eh.
Yangu.
Sio mchezo.
Nini tena?
Si unajua?
Ehe, ehe.
Alafu dada, hivi zile tabia za mume unazichukuliaje?
Tabia zipi tena mdogo wangu?
Dada bwana nao ina maana unajifanya hujui?
Kaka.
Bwana dada, mume sifa zimezidi dada.
Sifa zipi hizo mdogo wangu? Mbona mimi sielewi?
Sasa humo ndani nasikia mnapokaa humo ndani nasikia yani tafadhali.
Nini? Mbona unanishtua shtua hivi? Sielewi elewi.
Sio mbaya bwana.
Eh? Mume wangu amefanyaje? Maanake mume wangu kuna nini? Eh?
Yaani dada, sifa zimezidi.
Ehe. Ndiyo.
Akikaa atakapopita mke wangu.
Mhm. Ndiyo. Ehe.
Akisikia vitu vinanukia, huyo bwana anajua kupika wapi huyo bwana? Mke wangu jamani.
Jamani, kumbe sifa zenyewe ndo hizo shoga yangu. Yaani mimi nilikuwa na yani nimepata yani moyo ulikuwa unapata pressure. Najiuliza hizi sifa sifa gani?
Bwana dada wewe. Kwa hiyo kijirani kilikuwa?
Yaani kijiro kilikuwa kinanitetemeka. Maanake nilikuwa najiuliza huyu mume wangu mimi amefanya nini? Maanake kila kukicha mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Ulijua nimemfumania nini?
Ah, mimi najua ananipenda wewe. Yaani abanduki hapa kwa mtoto wa Kimakonde, mtoto wa Kizalamo, yani hapa ndo kila kitu yani.
Dada. Mimi dada nahisi kuna kitu.
Kipi tena?
Sio bure.
Kipi mdogo wangu?
Mimi naona yule kuna kusema umemweka yule.
Yaani unajua sio sehemu tu, yaani kila kona kama ulikuwa juu yani. Hey, yaani unajua mdogo wangu nini? Hapa amefika. Atoke ende wapi? Mimi mtoto wa Kimakonde, mimi mtoto wa Kindegeleko, nimechezwa unyago. Yaani
Oko.
majirani.
Kumbe ndio maana dada wanasemaga anapendwa sana yule.
Ndio.
Shogangu wivu tu.
Wivu vijiro vinawauma.
Sasa nikwambie.
Akizunguka bwanangu yule, oh mke wangu. Mke wangu, umepika nini mke wangu? Mke wangu unanukia, mke wangu unajua kusugua gaga, mke wangu wewe unapendeza. Yaani acha kabisa mdogo wangu. Sifa ndo kama hizo za mtoto wa kike. Unajua tena mtoto wa kike sifa lazima uwe nazo.
Ndio maana shoga yangu, yaani wewe nakuaminia.
Sasa je, ulikuwa hujui? Ngoja tu mimi niende na muda shoga yangu.
Msalimie huko shoga yangu.
Atasikia shoga, ngoja niende. Si unajua tena uko aliko nakwambia kijiro hivi.
Basi poa dada.
Chezea mke wewe.
Mwanamke kujiamini shoga yangu.
Kwanza unanionaje kwanza? Unanionaje?
Hajakosea.
Acha wasimuliane huko mtaani.
Shoga hajakosea.
Kaka Kole.
Naam, niambie mdogo wangu.
Da. Na kila siku humu ndani visa viishi. Ubwino.
Ndio.
Kila siku mkewe, mkewe, mke ndo anajua kupika, mke anajua kuvaa, yani da. Hata zamu hizo za kufagia sio za kupiga deki, anasema mke ndo anajua kila kitu.
Kwa hiyo sasa tufanyaje labda? Unaponiambia kama mimi kaka.
Mimi nakushauri uoe. Najua ukioa humo ndani na kuna ushindani ule kwamba tutamsifia mke wako, yani kelele pia zinapungua.
Hapo kwenye jiko ndo mtihani. Si unajua mimi kaka yako sina uwezo sasa hivi, sina kazi. Nitaoa huyu mke nitamlisha nini?
Hasa mtihani kivipi? Mimi ningekuwa na umri kama wako. Ah. Kwa sababu mimi na mke wangu pia humo ndani.
Umri sio tatizo mdogo wangu. Utakuwa na kipato chochote cha kumridhisha mkeo.
Riziki kwa mafungu, yani Mwenyezi Mungu akuandika riziki ya mtu mmoja unajua uko peke yako, lakini ushakuwa na mke.
Kweli. Fungu langu mimi bado halijatimia, halijafika.
Ah, Kakole bwana unazingua bwana.
Ni kweli.
Nakutegemea wewe humu ndani, wazani? Ah, nakutegemea wewe.
Ni kweli, lakini ipo siku.
Najua
Na mimi pia niko katika mchakato huo. Lakini sasa
sasa nyingine hata Babu Made hapa maneno anaongea ongea nasikia tu ndani.
of course ni kweli hata mimi pia ananiuma, lakini sasa ndio hivyo nitafanyaje? Natamani sana kuoa lakini muda wangu bado.
Bwino bwana kazidi. Bwino kazidi. Yaani tantarira.
Yaani uko mtaani sasa hivi kabadilishwa jina. Aitwa mke wangu.
Kwa hiyo sasa unanishauri je wewe kama mdogo wangu?
Mimi nakushauri uoe bwana.
Chumbu. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Hizi siku tatu naona au nne sijapitia pale nyumbani kwenu pale kwa sababu kule chini siendi kule sasa hivi kule baharini. Unaona?
Kwa nini?
Kwa sababu mambo ya tabu tabu tu. Kuna jamaa alichukua hela zangu ndio ikawa hivyo. Sasa hivi.
Jamani.
Vipi lakini yule rafiki yangu yupo yule mzee misosi misosi yule mzee wa sifa sifa yupo.
Yupo.
Yupo. Yule mshikaji yule, yani ukikaa naye yani yule vizuri sana. Hivi yani yule mshikaji mimi nampenda kweli yani kwa sababu yani msijotojo wake mkewe na yeye jinsi alivyo. Una pambavu nini ananipa. Mimi ningekaa nao wale naona ningejeza mwili.
Eti basi wachukue basi wahamia kwenu, unaje wakahamia kwenu?
Ningekuwa na mwili. Sawa kama uko tayari sawa mimi naona.
Maana si wenyewe tumechoka, ni twakonda kwa ajili za tabu zao pale.
Makonda.
Twakonda badala ya kunenepa.
Mtu kama yule mwenye sifa zake, mwenye mataka, mwenye mtu akakwambia, "Hey, mke wangu anajua kupika." Na mke anajua kupika kweli.
Eti.
Mke anajua kupika. Ache.
Yo.
Siku moja aliniita nikaingia ndani kwenda kula. Si mchezo, mke anajua kupika.
Oh.
Na anajua kuandaa.
Kwa hiyo sasa ndio umenitia hivyo vitu hivyo tu.
Nilikuwa nakuulizia kama yupo uko ndani. Nilikuwa nataka niende leo, nilikuwa nataka nikamsalimie.
Watakwenda ukamsalimie. Ah, yatakushinda basi mwaka huu.
Sasa yupo?
Yupo.
Yupo. Basi sawa. Kwa kuja leo niende nikamsalimie. Wewe ndani bwana.
Mimi nenda hivi dukani.
Dukani. Basi sawa, ngoja mimi nikamsalimie.
Haya, kwa heri.
Sawa kaka tajiri. Oi.
Mamu. Anakuja sufuria. Hata sufuria hii bado wewe. Yaani hii sufuria watakao isugue iwe nyeupe, lakini ushindi mke wangu. Mke wangu sufuria anaisugua huko ndani kuna kwa kweupe na huko nje pia kuna kwa kweupe. Yaani kama imetoka dukani. Yaani mke wangu anajua kusugua sufuria, sio yaani hiyo sufuria huku ndani inang'aa, huku nje inang'aa. Yaani duka nyeupe kama toka dukani. Hapo bado. Na sio sufuria tu, vyombo vyote. Yaani hivi vyote ukimpa mke wangu, hamna hata kimoja ambacho kichafu. Basi kwa sufuria hivyo wewe. Sufuria sufuria hivyo. Oh. Haya bwana, mimi nakuacha.
Ndugu zangu, hivi tunakula lini leo?
Mwenzangu tu leo tupike pilau, maana kila siku nasikia harufu kwenye majumba ya watu tu.
Apenda vitu vitamu huyu.
Pilau nayo hela au ategemea sisi tu. Mimi na dadako hapa tunafanya kazi. Wewe unafanya kazi gani?
Kwani kufanya kazi za humu ndani sio kazi?
Kwa hiyo wewe ndugu yangu, ukisikia tu harufu ya pilau nyumba ya ngapi na watakuwa kitamani.
Ah, hata kama. Yote tisa jamani. Mwenye chumba hichi.
Mm.
Hey.
Tamani hata nihamie huko.
Amekuwa kikwazo Bwino.
Yaani
Bwino kikwazo bwana, mimi ananikera.
silipendi mzee.
Ananiuzi Bwino. Kila kitu ni mkewe, mkewe anajua kupika, mkewe anajua kufanya hivi. Ananikera.
Mimi mtu kashanichosha. Kanichosha.
Yaani watu hatuli, hatuvai kwa ajili ya mtu mmoja.
Wao ndo wanajua kila kitu ndani.
Kuna siku sinkute hapo na sugua gaga. Anaambia bwana huwezi kusugua gaga bwana mke wangu.
Jamani kazidi.
Anakera.
Mimi mwenyewe
Hadi
Acha.
kamkuta gengeni kule nachagua nazi, ananiambia wewe wezaje kuchagua nazi?
gaga.
Naweza kuchagua mke wangu na kukuna.
Yaani mimi yule Bwino simpendi. Yaani mkijua nilipokuwa simpendi.
Ah, Bwino, Bwino kikwazo.
Ala msingeongea habari zake.
Ile jisura lake sasa, ile jisura lake sasa.
Kazidi.
Ni mke wangu, mke wangu, Bwino mke wangu.
Ana uso.
Sasa hivi Bwino huko haitwi Bwino, aitwa mke wangu.
Aitwa nani?
Mke wangu.
Huyu Bwino wamempa jina.
Jamani, kwani mtu kumsifia mkewe kuna ubaya?
Hata kama kuna baya lakini kazidi bwana.
Kazidi.
Makubwa.
Mimi ndio nikamwambia msione mnapaisha sasa muone sasa sikia.
Bwino huyo.
Unaita kutushtua.
Sasa mimi namshtua mimi
Hao umetushtua saa ngapi mwenzetu
Ah, basi hatujaona bwana.
Mtu kabisa
na wakati mko na
Ah,
aje hapo.
Mimi namikonyeza hapa muone.
kwani kuna shida gani? Kwani si kweli? Sitaongea kitu cha kweli?
Kwanza nishamiambia hamna kuongea, kuongelea huyu mtu unampaisha.
Bwino kazidi. Eh.
Kwa kitu gani yani?
Bwino kazidi bwana. Kila kitu mkewe, mkewe ndo anajua kila kitu.
Hapa ndani. Mwenye heshima na adabu ni mke wangu. Eh? Lakini sasa ona mtoto anakuja fanya kama hivi. Huyu hajafunzwa. Mke wangu umefunzwa. Umelelewa. Yaani mke wangu wewe, mke wangu una malezi yote. Mimi ndio maana wewe mke wangu mimi nakusema nakula kukicha na kujua. Mke wangu wewe jinsi ulivyo. Sasa maana gani hii? Eh? Anapita tikuruku. Mimi mke wangu nakwambia hivi, wewe hapo na ndio wewe utakuolewa huyu mke wangu huyu. Huyu hawezi kuolewa. Eh, kwanza hana heshima. Wewe mke wangu umefunzika, adabu unazo, kila kitu unacho. Ndio maana mke wangu mimi nakwambiaje, watapata shida sana. Yaani wewe mke wangu wewe hawakuwezi. Yaani kila idara mke wangu wewe upo. Hem, twende. Achana nao. Mimi kila siku naongea.
Basi mume wangu msamehe, basi tumwache tuondoke.
Basi basi. Ndio maana hiyo leo imerundikana huko ndani. Vitu vidogo ya adabu eti ai bora. Mke wangu kwanza umependeza. Mke wangu umependeza.
Asante mume wangu.
Yaani uko nje tukitoka. Ah, wacha wewe. Wewe nywele cheki nywele. Mke wangu wewe wacha wewe. Ah, hawezi mitindo hii mke wangu. Hii mitindo ijue wewe peke yako. Ndio maana hapa ndani alafu nakwambiaje? Kile kitu tukipika huko ndani. Wanapata shida sana. Nasemaje? Na tutatoka. Na mke wangu sasa natoka naye. Haya semeni. Oh, bwino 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 nini? Inawahusu.
Eh, ndo kama hivyo mwenzangu.
Ndio hivyo mwenzangu, kile kikoba siku ile.
Ah, hodi shemeji.
Karibu shemu.
Mambo anasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Ndio, kwema.
Karibu.
Kwema.
Haya, asante. Haya, nimemkuta Mr. Bwino.
Ah, katoka.
Toka.
Ndio.
Akaelekea wapi sasa hizi?
Ameenda kwenye mishe zake, si unajua tena.
Aha. Sasa kama atakuja, mwambie bwana Kisila alikuja hapa.
Ndio. Atasikia ujumbe wako.
Au sio?
Ndio.
Ikiwezekana simu pia nipigie basi.
Haina shida.
Haya.
Karibu tena shemu.
Haya, asante shemeji.
Haya, karibu.
Haya.
Haya.
Ah, hali vipi?
Salama kwema.
Kwema, hali zaidi.
Ah, nashukuru Mungu.
Ah, bwana. Nimetoka kumuulizia Bwino hapa, alikuwa na shida naye. Lakini sasa mke wake anijibu kwamba hayupo Bwino.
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 Wewe nani wake?
Mimi rafiki yangu tunafanya shughuli wote huko Tangamano.
Hivi huyu mshikaji mnaishi naye vipi huko?
Nani Bwino? Tunaishi naye hivyo hivyo. Tunaishi naye hivyo hivyo bwana.
Fresh kabisa.
Fresh.
Ana matatizo yote Bwino.
Ah, matatizo anayo ya hapa na pale, afu ana mambo ya ajabu ajabu mpaka sasa hivi tumempa jina kule, tunamuita mke wangu.
Mke wangu. Ndio anapoitwa hata huku mtaani pia leo jina ndio hilo hilo, hata hapa ndani kashazoeleka.
Kwani
Wewe umemuuliziaje muda?
huku bwana amemuulizia mke wake bwana Mr. Bwino yupo?
Ah, wewe ungemuulizia tu mke wangu yupo. Ungerahisisha, kumbe mnavyomwita kuna sisi tunavyomuita hivyo hivyo.
Kwa hiyo jina ishakuwa maarufu mtaani.
Ah, jina kubwa sana.
Wewe jamaa ana shida FK. Jina ndio jina lake tunajua huko.
Ah.
Ah, yule bwana sijui yukoje bwana. Hata kutangamano yuko hivyo hivyo. Kitu kidogo hata sidiria pia bwana yuko mke wangu hii. Yaani mtu, yaani kitu kidogo mke wangu, kitu kidogo mke wangu. Sasa huyu jamaa yupo hata nyinyi ndani ya nyumba mnaishi naye vipi bwana?
Basi unaweza kusifia ujinga hapo. Unajua kuiba, atakwambia mke wangu pia anaweza kuiba zaidi ya hivyo. Atakuwa boya.
Ah bwana.
Bwana. Bwana mimi ninalo hilo.
Ah, sio mchezo.
Maana ile maana na mimi nashangaa mpaka sketi pia avalisha mke wake nyumbani.
Bwino bwana mke wake.
Basi hatuna wake sasa.
Bwino na mke wake sio mchezo bwana.
Ah, zimefika. Haya bwana. Ah, Mr. Bwino.
Shemu.
Karibu.
Asante shemu, vipi?
Ah, salama za huko.
Ah, safi, unaendeleaje?
Ah, alhamdulillah tumshukuru Mungu.
Ah, shemeji, leo naona genge sio hatari.
Mali kila siku mpya inaingia hapa.
Pia naona.
Hakukosekani kitu.
Yaani shemeji bana, shemeji mimi nakupendea hicho tu genge lako.
Ah, wala usijali, mambo mazuri.
Yaani ile genge lako shemu. Yaani mimi ndo maana hata siendi kwingine kwanza. Shemeji, mimi nilikuwa na shida na nyanya.
Ah, bana kila kitu kipo hapa.
Haya, naomba uniweke nyanya na vitunguu.
Ah, nyanya eh?
Nyanya za 400 na vitunguu.
Nyanya za 400.
Na vitunguu vya 200 hapo kidogo.
Haya, basi nitakupa nyanya 4 kwa kutokana hali ni ngumu. Vitu umepanda bei moja 100.
Haina shida shemeji, haina shida. Tayari umeweka shemeji?
Na vitunguu labda nitakupa kimoja 100 kwa sababu hali ni hiyo hiyo.
Haina shida shemeji. Shemeji. Nataka niongezee basi hata hii pilipili kidogo.
Ah, jamani, pilipili eh?
Ndiyo shemeji.
Haya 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 da.
Shemeji, naona kama kuna kitu kingine nimesahau.
Kipi tena?
Niongezee basi hata na hili hoho.
Na hoho eh?
Ndiyo shemeji.
Sawa. Sawa.
Shemeji,
Imeisha.
Bado kidogo. Shemeji basi niongezee hata ile karoti tu kidogo tu.
Na karoti.
Shemeji si unajua tena.
Shemeji yangu sasa dawe na wewe kila kitu atakaongezwe.
Ah, shemeji.
Yaani ununu.
Shemeji hata tu niongezee basi.
Shemeji wewe umezidi. Yaani wewe ukija hapo ukose kuongezwa.
Shemeji na wewe. Kwani si
Inatosha
Oya,
hivi tu
shemeji.
Mr. White.
Naam, karibu.
unaniongezea? Jamani.
Karibu.
Muongeze bwana. Muongeze, mimi nitalipa hiyo hela. Muongeze, usiogope.
Kweli?
Muongeze bwana, kwani nini? Shika hela yako hiyo.
Basi nakata zote.
Ushemeji si ndio huu? Huo ndio ushemeji.
Nakata zote. Tena kuwekea ya pili.
Shemeji. Haina shida. Asante shemeji.
Usijali.
Hela yako bwana imeisha.
Asante.
Usiwe na wasiwasi, utaongeza nyingine.
Shemeji haya, kwa heri. Shemeji tena.
Haya, karibu.
Usinichoke, kesho nakuja tena.
Njoo tena, njoo tena.
Shemeji huyo.
Mmefungulia riski bwana. Ila bwana mmechoka na nyongeza.
Ah, vipi Mr.
Karibu.
Mambo vipi?
Salama tu.
Oya. Dada vipi?
Yule dada si yule mshikaji yule anayependa kujisifusifu sana hapa mtaani. Yaani anapenda kumsifia sana mke wake, anajigamba sana.
Kumuelewa najua. Kwani kama ana mume?
Kaolewa huyu.
Mshikaji wake nani?
Yule jamaa anayependa kujisifu, kujitutumua kwamba yeye mkewe anaweza kila kitu.
Ah, yule mzee wa misifa.
Mpaka mtaani wamempa jina mke wangu.
Mke wangu.
Allah!
Kumbe ndio mke wake.
Wewe acha tu. Yule mshikaji.
Eh.
White.
Niambie, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. White.
Kama kawaida.
Leo, yani leo una nazi nzuri.
Yaani hiyo ni mali mpya.
Eti eh?
Yaani ni mali nzuri sana. Magenge yote huko amekosa mali
Hata mimi pia leo naziona, yani mali mpya kweli.
hii. Si umeona kubwa kubwa hizo eh?
Tena
Kubwa kubwa kama vile wewe mwenyewe.
wacha. Kwanza bei gani hizi nazi?
Sasa nazi yako jelo jelo tu.
Eti eh? Sasa mimi leo nataka nazi. Tena mimi nataka nichagulie nazi kubwa nzuri.
Oh, basi usijali umepata. Mimi kama kawaida yangu.
Chagulie nazi nzuri eh.
Mimi sikosei yani. Yaani hizi zote nzima, labda tu nikufanyie mambwembwe tu kidogo. Yeah.
Tena una mbwembwe.
Hizi zote hizi zimeshiba.
Nazi kubwa hata.
Ila lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie kinanisumbua sana. Kichwa changu kinakuwa kina amani. Yule kakako amezidi mno kumsifia mkewe. Mtaani kote anavimba yeye, anajitangazia yeye kwamba mkewe anajua kila kitu, mpaka vitu visivyo na maana anamsifia. Yule itakuwa kalishwa limbwata.
Amna hata chalimbwato. Kwa hiyo White mtu kumsifia mkewe basi ndio hivyo. Amna bwana.
Zile dawa zile anazochanganya ule wifi yako, itakuwa nawe pia unazitumia.
Aka!
Hujijui?
Amna lolote, hata sio dawa, mapenzi tu yale.
Nikwambie, mwisho wa siku utafanywa kama meza kistuli kile cha kukalia watu, unawekewa vinywaji, unakaliwa wewe, watu wanakutumia shughuli yako.
Sio kweli. Amna kitu kama hicho.
Mimi nakwambia shtuka.
Amna tatizo lako White hujui kupenda ndo maana. Wala mapenzi mahaba nakwambia huko. Wifi yangu apendwa, kakangu ajua mahaba, ajua kumwenzi mke.
Oh, shtuka usingizini binti. Kakako yule kashachukua kivuli.
Upo. Kakangu ajua kupenda upo.
Mapenzi gani hayo? Watanzania hatuna mapenzi ya hivyo.
Amna bwana.
Ushamba huo.
Mimi nda zangu bwana.
We nenda bwana, shughuli yako.
Maneno tu ya mkosaji hayo.
Utajua mwenyewe bwana.
Maneno tu ya mfamaji.
Nyie wote mshaharibikiwa nyie. Hiyo sio akili yako. Hizo ni dawa hizo.
Amna lolote, amna tosha dawa. Hujui kupenda wewe.
Oh, ushalogezwa wewe.
Amna kitu kama hicho.
We kila kitu unamtetea kakako anachokifanya. Dawa hizo.
Alafu sikwambie hivi yule mke wa Gwini yule mdada mweupe si unamjua?
Yupi?
Mke wa Gwini
Ah, yule mnene mke wa Gwini yule pale chini.
huyo huyo.
Aha.
Unajua yule dada? Yaani jinsi anavyoishi na mume wake hadi raha. Sio kampa nini mume wake.
Shoga yangu za habari toka zinazisikia. Alafu unajua nini? Bwino hivi unajua anamtetea sana mkewe. Yaani anamsifu naambua mtaa mzima unajua kama mkewe ana sifa kila aina ya sifa. Unalijua hilo?
Shoga yangu mimi ningepata mume kama yule. Hata ningefurahi.
Wewe ungetuzika.
Mie tena. Mbona?
Yaani unajua yule dada, yaani hata afanye tukio gani mume wake yeye, mke wangu ni mazuri, ni mazuri.
Ningempata mimi mume kama Bwino shoga yangu. Yaani sipati picha ingekuwaje.
Na ninavyokujua wewe hata nje usingetoka. Maneno umezidi kweli, hata huko nje ungetoka.
Ila siku zote naomba shoga yangu, ungempata mume kama Bwino ndo utaanza kuwa kama yeye. Mke wa Bwino hivi, mke wa Bwino hivi. Sasa shoga yangu katulia kweli. Uwezekani mtu usemwe tu upewe sifa zote alafu hizo sifa huna.
Lakini unajua hizi sifa nazo zina mwisho. Mwanamke sio kumsifia hivyo.
Saajabu limbwata, limbwata lafanya yake shoga yangu.
Hata sio limbwata wivu tu, limbwata gani? Hata sio limbwata.
Mimi nakwambia, yaani shoga yangu unaweza ukakaa ukasema yule mbona afanya hivi afanya hivi, shoga yangu dawa za fanya kazi. Nenda kamtengeneze baba Basha kule.
Sikiliza. Wewe shika hapo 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 hapo. Sio limbwata, wanaume hao wapo. Yaani wapo. Wapo kama wapo yani. Wanapatikana tele tu.
Sidhani sijaona.
Ila sasa wanaume kama hao
Wewe mwenyewe unamjua. Bwino kwanza, yani ni mkaka mmoja ambaye yani kwanza wewe unamchukuliaje kwanza? Hebu angalie mkewe, sifa zote mkewe yani anazo yeye. Akikaa ni mke wake. Mke wake mimi nakwambia dawa zinafanya yake mama, kataa kubali.
sio dawa bwana, sio dawa. Hiyo ni bahati tu. Unajua ni bahati.
Bahati mbona wewe Basha kufanyia hivi?
Hapo ushaanza mambo yako, usinivuruge.
Fanyia na wewe.
Kwa hivyo tunamzungumzia bwana, tunamzungumzia Basha.
Ndio hivyo shoga yangu, yule mwenzetu dawa. Kama wewe fikiria, hebu fikiria kwanza. Mume gani anakaa kijiweni anamchambua mkewe, yani kila aina ya sifa mkewe yeye ndo anayo.
Dada we. Yaani mpaka sio wengine wanawake kama vile sio wanawake.
Kila aina ya sifa.
Yaani kila kitu mke wangu. Kila kitu mke wangu. Na yule ipo siku atakuja kulia vibaya yule.
Ni tatizo. Ni yani hata sipati picha na hisi yani hiyo siku.
Atakuja kulia vibaya yule.
Natamani niwepo shoga yangu.
Utakuwepo tena?
Juaje?
Mbea wewe.
Mbea mimi tena nakosa.
Utakuwepo tu. Mama, lakini shoga yangu pia inanitia raha. Nimependa kabisa. Yaani jamani.
Shoga yangu.
Hivi yule bwana mle ndani mnaishije naye?
Ni kizaazaa. Kila akipika. Kila akipika mke wake. Vitu vyote avijua yeye. Yaani anapojisifu kila kitu ni yeye. Kila kitu ajua yeye. Kila yaani mpaka tuachoka.
Tushamzoea. Shoga yangu.
Hadi nyewe kwa mtani wamjua.
Yaani kumtani kwenyewe sisi tushamchoka.
Yaani ni kizaazaa. Ni kizaazaa.
Yaani akipita huku mtaani, akisikia sijui hivi wewe, akikukuta unafanya chochote kile, unamshinda mke wangu wewe, unamshinda kwa mke gani shoga yangu?
Sijui kabila gani. Kwa mke gani nashangaa.
Mambo mengine ya kufurahisha tena yanasikitisha pia.
Hapo mke wangu anajua hiki hadi kisigino. Hiyo ndo alinacha hoi. Hadi kisigino kukusugua kisigino pia mke wake ajua.
Usiniambie.
Kila kitu ajua yeye.
We.
Huyo noma huyo. Huyo mwanaume ni noma.
He. Basi mkali hii.
Ni kali ya mwaka dada.
Yaani shoga yangu, mimi naona yani
Twachoka humo ndani. Ukipika uono basi. Atakapokusema eti uono ndo mboga hii. Uono ndo mboga hiyo. Sijui nini. Si kwa we acha.
we uono pia. Maana mimi nakumbuka shoga yangu.
Yeye ana masamaki makubwa, akwambia yeye ni tajiri.
Umesikia? Kuna siku nakumbuka alinikuta wapi? Niko buchani. Akaanza, wewe mwenye bucha, naomba kilo 2 hapo za nyama. Kasema haya kilo 2.
Makubwa.
Mke wangu akarangize, maana mke wangu anajua kupika kweli.
Kila kitu mke.
Mke wangu bwana, mimi nikimleta hapa bwana, nikisema awapikie bwana mtafurahi sana. Nikachoka nikasema umetoka vipi?
Yaani ni noma. Oh.
Shoga yangu. Wewe. Ana sielewi.